Okay bana, ugumu wa maisha wa msonga Hashmit. Hashmit ameelekea mgawani kwa Imra kumwomba wawe washirika, lakini Imra anaambia kwa sasa hivi sihitaji mshirika, nahitaji kuwa peke yangu, huku Hashmit akimtishia kwamba vile nikuona na Nekra nitakufanya kitu kibaya. Wateja wa pale bana waliona mchezo mzima, huku wakimtaka Imra amfukuze Hashmit. Yaani Hashmit akiendelea kukaa hapo wataondoka, wataelekea mgawa mwingine wa Hussein, huku akisisitiza kwamba hivi Hashmit amekuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana, na anamshukuru Mwenyezi Mungu mtoto wake sio kama yeye, kutokana na kitendo hii ambacho Hashmit amekifanya cha kumfukuza mkwe wake tena ambaye ni mjamzito, na huku bwana mkubwa Hashmit ilimbidi tu atolewe nje kutokana alianza kuzua taharuki na watu akisema kwamba tunakuchukia, tunakuchukia. Hashmit kwa upole na unyonge ilibidi aondoke, huku bwana mkubwa Imra akimsindikiza kwa kumwaga. Tukihamia upande wa pili, mama yake na Azize ameamua kuelekea nyumbani kwake, lakini anataka kutoka nje, anakutana na Yavuzi. Yavuzi anambia unaelekea? Anambia mimi naelekea nyumbani kwangu, tumeshachoka kukaa hapa. Na wale watoto wakaonyesha msisitizo kwamba tunataka kuondoka, lakini bwana mkubwa Yavuzi alijaribu kuwazogesha wale watoto na zawadi, lakini wale watoto walizikataa na kusema kwamba hivi tunataka kuondoka. Kwa upande wa pili, Yusufu bana alikuwa anaendelea kumbembeza bibi Zelia kwamba apunguze mawazo, lazima maisha yatakuwa mepesi. Bibi Zelia akapokea simu ambayo ilikuwa imepigwa kutoka kwa mdogo wake Fida. Fida akamwambia dada, tupo njiani, vipi huku hali ikoje? Akamwambia huku bana hali bado sio shwari na nyumba imejaa maji, kwa hiyo hamwezi kuja. Bwana mkubwa Yavuzi akajua hiyo ni tiketi yake ya ushindi, lakini wale watoto walikataa, akasema sisi hatuendelei kubaki hapa. Yavuzi akaendelea kulazimisha kutoa zawadi, watoto wakazitolea nje, na mwisho wa siku bana Fida akasema mama, bora tuelekee nyumbani kwa dada yetu. Kweli bana mama akakubali kuungana na watoto wake. Huku wakati anaondoka, Bara alimwambia Yavuzi kwamba hivi sitaweza kubaki tena hapa hata kwa usiku mmoja, lakini Yavuzi anamwambia hivi, mimi nakushauri bora ubaki hapa ili tuweze kumsaidia mwanao Jemo aweze kutoka ndani ya mwezi mmoja. Kwa upande wa pili, Devran amevurugwa baada ya kusikia kwamba hivi Aziza ni mjamzito alafu Tufan amemteka. Kwa hiyo anajilaumu kwa nini kila kitu kinasonga wao, lakini Mesut alimwambia hivi, nyinyi ni malegend, yani mnaenda kuandika historia ya kibabe sana, huku akimwambia mwanangu Murat amesimamisha gari, kwa hiyo acha tu tuwawai. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Hazara ameshachanganyikiwa baada ya kusikia kwamba mke wa Devran ni mjamzito. Kwa hiyo bibi Ebeidi anamwambia hivi, mimi nakushauri bora umuue huyo mwanamke na huyo mtoto anayekuja. Lakini bwana mkubwa alikuwa anashindwa kwa sababu anamuonea huruma, huku bibi akimwambia hivi, unaonekana unamuonea huruma. Bwana mkubwa Hazara alimkaba na kumwambia kaa mbali na hii mada, lazima nitapata jibu lililo sahihi. Akampigia simu bwana mkubwa Tufan kumwambia oa mwanangu, fanya hivi na hivi na hivi, lakini bwana mkubwa Tufan akamwambia hivi, mimi sasa hivi najiongoza mwenyewe, kwa hiyo niache nifanye maisha yangu mwenyewe. Hasa kwa upande wa pili, Murat pamoja na bibia wakati anataka kukimbia wakakamatika na bwana mkubwa Devran, huku Murat akimwambia kwamba hivi, kwa hiyo nafanya hivi kwa ajili ya mwanamke wako? Anambia hapana, nafanya hivi kwa ajili ya mtoto wangu anayekuja. Devran akaongea sana, alichukua bomba la mafuta na kunyunyuzia kwa mbele na akiwapa sekunde 5 watoke ndani ya gari. Murat pamoja na bibia wakatoka, akamwambia tafadhali nakuomba utusamee, na kuomba na kuomba sana sana, lakini bwana mkubwa akasema hivi, mimi ninachokifanya hapa ni kwenda kumaliza masaa ambayo bwana mkubwa Tufan amebakisha, na sitaweza kuangusha Murat. Ninachoenda kufanya ni kumwokoa Aziza pamoja na kumrudisha mpenzi wako akiwa hai na salama salmini.